Licha ya kuwa sekta ya afya imegatuliwa, kamati ya bunge ya Seneti kuhusu afya imeitaka serikali kuu kushirikiana na zile za kaunti kuimarisha sekta hiyo ya afya mashinani. Na kama anavyotueleza Collins Shitiabayi, njia moja ni kuongeza mgao wa fedha katika sekta hiyo.
Wakizungumza baada ya kuzuru hospitali ya Kapenguria ili kuchunguza utendakazi wa maafisa wa afya katika kaunti ya Pokot Magharibi, kamati hiyo imefurahishwa na jinsi serikali za kaunti zinavyojikakamua kutoa huduma za matibabu kwa wakazi, japo wanaitaka serikali ya kitaifa pia kuchangia katika shughuli hiyo muhimu.
Sababu yetu kuja hapa ilikuwa ni kuja kuangalia tuhuma ambazo zilikuwa tayari zimesemwa. Hatuwezi kusema kwa mapema, lakini kwa uwazi kile ambacho kimejitokeza ni ya kwamba kazi imefanywa na inaonekana imefanywa.
Maseneta hao wakiongozwa na mwenyekiti wao ambaye pia ni seneta wa kaunti ya Trans Nzoia Michael Mbito, wanasema japo sekta ya afya inakabiliwa na changamoto, maafisa wa afya wanajikakamua kuimarisha huduma za matibabu nyanjani, hali ambayo inapaswa kupigwa jeki na serikali ya kitaifa.
Compared to some counties that I've visited, I would say they are trying very much with the resources, with the limited resources, with the scarce, I mean, they have limited, they have issues with personnel.
Kwa upande wake, gavana wa kaunti ya Pokot Magharibi Profesa John Lonyangapuo anasema kuwa serikali yake inajizatiti kuhakikisha inatoa huduma bora za afya kwa wakazi, huku akiitaka serikali kuu kuongezea mgao wa serikali za kaunti ili kuwezesha kutekeleza majukumu yao ipasavyo.
Kapenguria County Referral Hospital is one of the most cleanest hospital in Kenya. Ukiangusha ukali hivi chini na ulikuwa na njaa, unaokota tu na kuendelea.
Kwa sasa viongozi kutoka kaunti ya Pokot Magharibi wanaitaka serikali ya kitaifa kuhakikisha inaongezea serikali za kaunti fedha katika sekta ya afya ili kuimarisha sekta hii nyanjani. Collins Shitiabayi, Runinga ya Citizen kutoka kaunti ya Pokot Magharibi.